Pesa, unalipa pesa, kila mtu anajielezea. Bahati nzuri na mimi nikalipiwa 100,000 kuingia mle. Kumbe mle ndani kumuona ni 500,000. 500,000. Atakayebisha abishe, lakini kumuona ni 500,000. Niliyekwenda naye akalipa 200,000, akaomba aingie na mimi akakataliwa, akanilipia 100,000. Kukaa pale nje wanauliza gari ya nani, gari ya nani, gari ya nani, gari ya nani, kumbe wana noti. Tumekaa gari ya nani, gari ya nani, wanaangalia. Baadaye mwenyewe akaingia. Alipoingia wakasema sasa nani inaanza, huduma inaanza. Tunaenda tunaandikisha tena. Wanaitwa wanaandikisha, wanaandikisha. Mimi nikaitwa kwenda pale, mama umekuja na gari gani? Ah, mimi nimekuja na ndugu yangu. Na kuuliza una gari gani? Sina gari. Nikaambiwa rudi, sikuandikishwa. Nikatolewa, nikaenda nikakaa. Basi wakaanza kuingia, wanaoingia wanaanza kuingia wa 500,000 tano. Mmoja akalalamika, mbona mimi nimekuja asubuhi? Wakasema ah, we mama unalalamika, tutakuhudumia wewe wa 300,000 wakati wapo wa 500,000. Lazima wamalizike wa 500,000, haijalishi umekwenda saa 12, umeenda saa ngapi, wa 500,000 wamalizike. Basi tukaenda kwenye saa saba, na mimi naye nikaitwa. Nikaingia, unasachiwa. Kwanza ukifika pale unanunua maji nusu lita, maji ya Uhuru shilingi 2000 mbili. Unaambiwa kila anaingia awe na maji mawili, unaingia nayo, hatukuingia nayo. Ukitaka kuingia unaambiwa weka hapo kila kitu, unaingia wewe ulivyo. Unaingia pale, nabii kakaa mbele, huku kuna mtu mwingine, kuna mtu mwingine. Mimi naingia, nabii kakaa kule, huku kuna mwingine, huku kuna mwingine, unaambiwa nenda huku. Mama una matatizo gani? Unafanya biashara gani? Mjasiriamali. Kama mjasiriamali akanifanya hivi, toa 1,000,000 tukusaidie. Nikaambia mimi sina, sababu hata kiingilio hapa nimelipiwa. Tunakusaidiaje sasa? Tunakusaidiaje? Tunakusaidiaje? Ah, labda basi niangalizie hata familia yangu. Nenda kanani kalete picha. Kumbe ndo ananitoa, akanipaka mafuta hapa, laki imeisha, nikatolewa nje. Baadaye nikaambia mama, wewe tumeshamalizana na wewe, huingii tena humu ndani. Laki imemalizika. Niliyekwenda naye kufika pale ndani akaitwa, alikuwa na gari, akaitwa na nabii. Alitoa 200,000, akaitwa na nabii. Kuitwa na nabii akaambia sasa, una matatizo makubwa sana, familia yako ipo hatarini, nadhani leo ungeteketea. Akampiga tumboni mwenyewe anaponiambia, nikaona kitu kikubwa kimetoka. Hakuna kitu chochote kilichotoka. Akaambiwa 6,000,000, huku na huku wakaishia 3,000,000. Ametoka nje ameshikiliwa, ananiambia nimpigie simu mwanae, tukaingiza 3,000,000. 3,000,000 pamoja na 200,000 alizojilipia na 100,000 niliyolipiwa mimi, 3,300,000, 300,000. Tukaambiwa nabii anaingia katika misa, mpaka atakapotoka atawahudumieni. Tumekaa tukaingia, hamna alichohudumiwa. Akaambiwa amepewa siku 3, matatizo yake yatatatuliwa. Na hivi sasa ninavyoongea mwezi mzima umepita, hakuna lolote alilotatuliwa, hakuna lolote. Tumeingia hapo kwenye misa, nimefika hapa saa 12:15, nimeondoka saa 4:30. 3,300,000 ziliisha. Kuna mama mmoja tumemkuta pale amefika saa 12, ameambiwa 9,000,000, tulimwacha pale, sijui alitoa. Wengine waliomba lifti, tukaanza kubishana ndani ya gari. Oh, mimi nimeonana naye, mbona amenishika mkono? Umetoa shilingi ngapi? Pale mimi nilitoa nani 300,000 tu. Kule umeambiwa shilingi ngapi? Akatoa 2,300,000. Nikamwambia wewe 2,300,000, maana yake 2,700,000. Asikushike mkono kwa nini? Sasa sikuchukua namba ya simu, sijui kama walipata. Yani kuna mtu tumesimama naye pale, kwanza gari ya nani, gari ya nani? Sisi hapa. Mnafanya nini hapa? Zungukeni mpeleke mgonjwa huko. Sijui walitoa shilingi ngapi, ni foleni, hakuna chochote kinachosaidiwa. Chumvi kile chumvi kidogo tunanunua chumvi 500, kile kinusu kinauzwa shilingi 5,000. Kuna nini mafuta shilingi 10,000, 15,000, yenye picha yake 35,000. Hakuna kitu. Sasa juzi nikasema wache niende nikaungame. Ndio paroko akaniambia hapana, lazima uje uongee. Naombeni mnisamee, labda ndio malipizi niliopewa mimi.